Yes, my good fans, it's another moment here. Kama kawaida tulisema I need your support. That's why I'm appealing to you. Ingia pale hivyo kwa YouTube channel. Utapata na Franco Cyrus. Ni mgeni. Sina subscribers, lakini najua Mungu akisaidia tutawapata. Ingia pale hivyo Franco Cyrus, utapata channel iko hapo, ni mpya. Subscribers ni kidogo, lakini with time najua Mungu atasaidia na utapatikana. Usijidharau na hiyo moja yako, finya itasaidia mahali. Like, share and comment. Na juu nimekuwa nikisoma comments, nimeona hapo hivyo mnasema niwaletee Freddy. Our able DCI Freddy alikuwa anafanya kazi pale kwa studio ya Senior Dave. Na leo tuko na Freddy. Nimetafutana na yeye mpaka nikampata. Na yeye ni mtu mzuri, amekubali tumfanyie interview na sasa tuko naye hapa kwa studio. Mr. DCI, how are you?
Yes, sir. I'm good.
You are fine?
Mama Cyrus.
Yes.
Uko salama?
Kwa salama kabisa.
Eh. Hata mimi niko salama.
Yes, naomba ni
Unataka kuniwekea mic?
Nataka kuwekea mic ndio at least sauti tuisikie vizuri.
Permission granted.
Okay. Thank you.
Yes. Okay. Uko namna gani?
Mr. Niko salama kabisa. Yes.
Okay.
Niko salama.
Yes.
Naona nimekupigia simu hapa na ruhusa ya Senior Dave na umekubali kukuja.
Ni kweli, ni kweli.
Yes.
Hata nilikuwa nataka kumpatana na yeye na nimeona simu yangu vile ulikuwa umeniongelesha. Nikasema kwa sababu hata sisi tulisaidiwa na watu. Na kama unaweza hitaji usaidizi wangu, siwezi kataa kukupea kwa sababu hata mimi nilipewa.
Kweli.
Unaona?
Yes.
Na wenye walinipea wako nilipisha. Unaona?
Yes.
So hiyo sio kitu yenye naweza kataa niseme nini na nini. So nita meet na yeye, but before afike ndio nimeamua nikupee hii time nisikie ulikuwa umeniandalia nini.
Yes. Yes. Kweli.
Yes.
Mi nashukuru.
Yes.
Juu si rahisi kuita mtu na akubali kukuja. Lakini wewe naona wewe ni mtu.
Yeah. Inalingana, wajua kuna yule mtu ni rahisi kukuja na pia sio rahisi, but ile kitu mbaya ni chuki.
Yes. Chuki.
Unaona? Mtu anaona kama fulani atatoshana na mimi ama atanishinda. Unaona?
Kweli.
Inafanya mtu unaweza ita mtu na akose kukuja.
Kweli, aha.
Unaona?
Yes.
But wacha nikwambie kitu. Oh, utaenda mbali ukiwa na ile roho ya kutaka kusaidia watu wengine.
Nashukuru. Yes.
Unaona? Si eti kenye mtu amekula unaona kama afai kukula, ni wewe unafaa kukula. Huwezi kula kila kitu. Unaona? Kutakia watu mabaya, nini mabaya pia ina interfere na growth.
Yes.
Unaona? Unaona wengi wako pale, lakini wakiona mtu anajaribu kugrow, wanajaribu kukurudisha chini.
Kurudisha chini. Aha.
Unaona?
Yes.
Oh, nimekuona sijui sidhani kama ni siku mingi sana. I think tumewahi meet mara moja tu mkiwa na senior, na akaniambia wewe ni damu yao. Nikasema ni sawa. Hata kando na hiyo siwezi kubali kusaidia hata yule mtu mwenye ako nje. Nimesaidia wengi, ni vile tu sitaki pale kuwataja taja pale, watasema ni kujigamba na jigamba, na sitaki ifike pale.
Kweli. Kweli.
Yes.
Yes, Mr. DCI. Sasa leo nimeamua kufanya tu interview kidogo.
Cha interview.
Tuweze ka interview tu.
Ah.
Maswali tu rahisi rahisi. Tutaka kujua DCI ni nani.
Unataka kuniuliza maswali?
Kidogo tu, kidogo tu. Maswali tu rahisi rahisi tu.
Eh.
Najua nyinyi ofisa mtakangi mambo yenu kujulikana sana.
Si mbaya, wajua kama hakuna kitu mbaya unafanya, kujulikana mtu si makosa ama si mbaya.
Yes.
Yeah. It will depend what type of questions and I don't think kama kuna ile kitu yenye siwezi jibu.
Kweli. Maswali tu rahisi. Na ukimpani
You know, being that ni wewe umeset mtihani, they seems to be more easier.
Yes.
Unajua bado mimi ni mgeni, sina ati ule ujuzi ya kuuliza hizo maswali ngumu ngumu. Ni za hapa juu juu tu.
Hakuna ujuzi. Hakuna ile ujuzi.
Kuna ile ujuzi.
Vile imekuja.
Hivyo tu venye tu iko.
Don't force it.
Yes.
Ukiforce it ukue kama mtu fulani, hapo ndio sasa utakuta kama nini.
Itakuwa ngumu. Kweli kweli.
Unaona? But mimi najua watu watakusubscribe channel yako, watawatch video zako na mambo yako itakuwa sawa kabisa.
Yes. Tashukuru sana. Tashukuru sana.
Waongeleshe tu vizuri na wacha nikuibie siri. Hao watu wanapenda yule mtu mwenye ako discipline. Oh, siwezi kukuchomea na siwezi kukutetea sababu tujakaa na wewe sana, tumewahi meet tu siku moja tu hivyo. But kulingana na vile naweza kuona ama nakuona ama vile ulini approach, you are a good person.
Okay.
So I know they will do what? They will support you. They will subscribe there. And I think sahii uko na watu wangapi?
Sasa nikiangalia niko na
Channel yako inajiita aje? Hata mimi nianguke naye.
Inajiita Franco Cyrus. Jina tu rahisi.
Franco.
Franco ile ya F R A N C O.
N C O.
Yes, Franco Cyrus.
Cyrus ni C Y Cyrus.
R U S. Cyrus hiyo hiyo sasa hiyo.
Ukisoma direct ni Cyrus.
Cyrus.
Kwani sina data?
Hapa naona hata wifi iko lakini
Iko. Ndio nilikuwa nataka nikupee hiyo nini yangu hiyo. Yangu moja lazima nitaweka hapo.
Hapo tutaweka hiyo.
So tuendelee.
Yes. Swali langu ni rahisi sana bwana DCI. Swali la kwanza ni who is Frederick DCI? Frederick alizaliwa wapi? Majina yake kamili ni gani? Tukiendelea tu.
Okay. Oh, wacha nianze na mahali nilizaliwa. Nilizaliwa Migori County.
Migori County.
Yes. Nilizaliwa hospitali. Mama yangu alienda tu hosi.
Basi wale wakicheka kicheka kule.
Hapana. Hapana. Mimi si wa kichaka. Pale hospitali. Hapo ndio nilizaliwa. Nikasomea huko primary.
Aha, uko bado Migori.
Huko tu Migori County hapo. Primary, no, nursery, primary mpaka secondary. Nikafanyia huko.
Okay.
So vile nilimaliza form 4 sasa ndio nilitoka nje. Nikakuja Nairobi. Nikakuja nimekuwa hapa Kenyatta University hapo. Ndio yani ndio hapo ndio ile wakati nilikuwa nimetoka pale. Though niliwahi kuja Nairobi kutembelea brother yangu. That was kitambo kidogo, nikiwa mdogo.
Yes.
So sikuwa najua 1 2 3. But nikarudi. So kukuja ile yenye mimi naweza sema nilikuja ni ile wakati nilikuwa naenda shule.
Sasa pale campus.
Yes. Yeah.
Kapo ukasoma miaka 4 ama?
Ni 4. Nilifanya diploma.
Diploma.
In criminology.
Criminology.
Yeah. So kumaliza hapo nini na kuweka Mungu mbele. Unakuta Mungu anafungua njia.
Kweli.
Kila kitu unafanya pale, usifanye na kifua.
Mungu akuwe mbele.
Weka Mungu mbele, akutangulie.
Kweli.
Na abaki nyuma. Sababu akiwa mbele na ubaki nyuma peke yako, Kuna Mungu wakati utakuwa umeishiwa nguvu, hakuna mtu atakupush.
Una mtu wa kulinda.
Unaona?
Kweli kweli.
So kikaenda hivyo, kumaliza hivyo mimi sikukaa. Nilimaliza hivyo na attachment. Nilifanya attachment yangu huko Meru.
Meru.
Ndio nilienda nikafanya attachment. So wakati nilikuwa pale ndio bado nilipata rafiki yangu anatoka huko side za Eldoret.
Eldoret, aha.
Ya sasa before sasa niende huko, niende nianze kufanya kazi huko. Nimefanya kazi Eldoret sana. Kazi yangu ya kwanza nimeanzia huko.
Oh, sasa kazi yako ya kwanza ni kuwa polisi ama?
Nimeanzia huko. So nikapata rafiki yangu mwingine hapa akaniambia kulingana na ile hii maneno iko, ni vizuri mtu kufanya nini?
Kuendelea kusoma.
Advance ile masomo.
Yes. Either unaweza advance ile yenye already uko nayo ama ufanye kitu ingine.
Ingine tofauti.
Yes. Kwa sababu by then alikuwa anafanya kazi, alikuwa anasomea online Mount Kenya University. Unaona?
MKU.
AMKU. So alikuwa anafanya mambo yake online, so nika admire vile alikuwa anafanya mambo yake. Na alijaribu kuniconvince, kuniambia in case hii iende hivi, utakuwa unabaki na hii yenyewe unashikilia mkono. Unaona?
Sasa ni kama ukuwe na backup.
Kama backup, exactly. So kutoka hapo pia nika apply nini? Nika apply tena course ingine nikiwa bado naendelea na hii. Nikasema wacha hii pesa yenye napata hapa kidogo nifanye ni boost nayo ingine. Unaona?
Kweli kweli.
Being that sasa pale nikiwa nyumbani nilikuwa napenda sana mambo na agriculture sana. Na hata huko kwenye tulikuwa hapo, tulikuwa tunaishi hapo kwa station, nyuma ya nyumba yangu hapa kulikuwa na mboga.
Aha, ulikuwa unapanda mboga zako hapo.
Nilikuwa napanda mboga. Unaona?
So unanunua tu
mboga yangu ndio walikuwa wanakula.
Unanunua tu, unaingia kwa shamba hapa unachuna.
Kuendea tu kitunguu pale na manyanya. Lakini nini yangu station mzima walikuwa wanakula mboga yangu hapo kwa sababu kulikuwa na tanki ingine kubwa hapo. Maji ilikuwa available. So nilikuwa na I was making good use of that water. Watu wakichota maji pale ilikuwa inateremka hivi, nilikuwa naona kama inaenda hata waste. So nilienda nikachimba hapo vizuri, so ile maji inatoka pale inaingia wapi?
Kwa shamba yako pale.
Kwa hiyo shamba hapo. Na mboga ilikuwa mzuri hapo, nilikuwa na managu, masukuma, walikuwa wanakula hapo nini vizuri. So akaniambia, wewe badala ya ku advance hii nini yako, naona unapenda agriculture sana, si uapply hii nini ufanyange hii kitu, hata unaweza ifanya online ama vitu kama hizo. Nikamwambia, nikaona it was a friend to keep. Unaona? So niliendelea, nilienda, I went forward na nika apply hiyo, nikaingia agriculture. Nika apply, it was I never wanted to specify. Unaona? So nikafanya general agriculture. Unaona? Pia hiyo nilifanya hata a diploma level. Unaona? Na ilienda vizuri kabisa. Unajua ukifanya ile kitu pia unasikia kama uko sawa nayo.
Kuna passion yake.
Pia ikaenda. So hiyo iko pale kama backup. So in case of anything, kazi ukijua hivyo nini, kuna shamba ziko pale nyumbani, chukua ng'ombe, ingia kwa shamba, lima.
Unaingia tu kwa shamba Lima kulima.
In fact, hata saa hii mi nafanyanga ukulima kwa sababu like 2 months ago ndio nilikuwa nimevuna michele. Nilikuwa nimepanda michele pale na melon hapo kidogo kidogo.
Pale nyumbani Migori.
Yeah.
Hapo mchele nafanya vizuri hapo.
Eh, sana. Sasa hii watu wa Ahero wako nini, watu wa Mwea, watu wa Ahero wako pale kwa sababu that land is still virgin.
Fresh. Very fertile. Juu ni fresh, bado haijalimwa sana.
Very fertile. Unaona? So unakuta kama watu sahii wanakuja pale, watu hawatumii mbolea mingi. Unaona? So hiyo niko nayo hapo kama backup.
Kama backup. Yes.
But in fact, I want to give it first priority kwa sababu ukiangalia whichever course that you did, unaona? You will still need food.
Yes. Of course.
Unaona? So I think food is a very serious factor
Kwa maisha ya mtu.
Kwa maisha ya mtu sana. Huwezi, ile kitu yote yenye unafanya huwezi fanya bila nini?
Bila chakula.
Bila chakula. Na hata uchumi kuwe iko ngumu kiasi gani, lazima watu watakula.
Ah, lazima watu wakule.
Unaona?
Hata kazi tunafanyanga ni juu ya chakula.
Juu ya chakula.
Chakula ni first priority.
Unaona? So hiyo ilifanya nikapenda sana hiyo nini sana. Tunaifanyanga na one of my cousin. Tunafanya collab pale, anatoa kidogo, mimi natoa kidogo, ile kitu yenye itatoka tunagawana. Yes.
Okay, so pale nyumbani unafanya agriculture zako pale, bado ukiendelea kazi yako ya polisi hapa.
Hiyo mpaka saa hii na hapo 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 kwangu tu nataka nitafute ile nini, zile bucket, niweke mchanga ndani. Nataka kupanda hapo tusukuma sukuma ile ile inaenenga juu hivi.
Sasa hapo kwenye unaishi hapa sasa.
Siwezi, sitaki kununua nini, sitaki kununua mboga hizi zingine, unajua mostly wanatumianga maji ya sewage, so nataka ile yenye mimi mwenyewe nitakuwa na
Hizo mboga. Aha. Maji kulisha yako wewe mwenyewe. Iko sawa hiyo.
Na ile moja inaendanga juu hivi, so ukiweka nini kama tano hivi ama nne, hata huwezi maliza hii.
Aha. Haitaisha hiyo. Haitaisha.
Nikienda pale tena unachuna, unatoa ile ya juu kabisa, inamea tena hiyo.
Inamea tena, toa mabranches huko.
Exactly.
Ah, iko sawa hiyo. Na sasa hii kazi ya umeingia pale pale university, umefanya criminology. Sasa hapa kwenda Kiganjo ndio ufanye training ya polisi ni nini ama hukupitia hiyo njia?
No, lazima upitie. Hakuna uwezi, hakuna shortcut.
Aha.
Hakuna shortcut. Ndio maana ukienda pale, wajua kila kitu unasemanga shortcut is very dangerous.
Yes.
Unaona? The moment kuna watu wengine unakuta umejaribu ku assume ama ku ignore to follow the right way, useme hiyo njia ni nini pale, lazima pale mbele utapata kashida.
Aha. Yes, hata nasemanga shortcut is always wrong. Nafikiri unapitia njia ya mkato hapa, kumbe ati itakuzungusha zaidi. Hata heri utumie njia mzuri ile.
Ni kweli. Yes.
Sasa ulipitia pale ukaingia Kiganjo ni nini?
Yeah.
Na ukafanya hiyo maneno ukamalizia.
Nikamalizia ndio inanilisha.
Na sasa kazi yako ya kwanza ulipostiwa wapi?
Eldoret.
Eldoret, habari zako umetaja hivyo. Huko ukafanya miaka ngapi?
Napenda huko sana.
Aha.
Huko ni place napenda sana. Unajua sio kwa ubaya, but nitasema tu kwa sababu his experience yenye nimepitia nikiwa huko.
Aha.
Wakalenjin ni watu wazuri sana.
Wakalenjin.
Eh.
Eh.
Ai, ai, ai.
Hawa kale hawa.
Hawa kale hawa.
Eh.
Hawa Kalenjin ni watu wazuri sana.
Aha. Wazuri kiaje kuishi na wao?
Kuishi na wao ni ngumu sana mkosane.
Kuintermingle. Aha.
Ni ngumu. Unaona?
Akiwa jirani yako ni ngumu kukosana na yeye.
Ni ngumu sana.
Aha.
Kwa wale marafiki wenye nilikuwa na wao, unakuta wengi wao walikuwa Kalenjin, but sikuona ubaya wao. Walikuwa watu yani they really welcomed me there.
Aha.
Unaona? Nilikuwa naishi ni kama mimi ni mtu wa huko.
Yes. Aha.
Unaona?
Yes.
Kila kitu, yani walikuwa na heshima.
Aha.
Unaona?
Yes.
So hiyo ilifanya yani ni wale watu wako na utu. Sisemi hao kabila wengine ni mbaya. But for the first time ile kabila nili interact nayo ni Wakalenjin.
Ni Wakalenjins.
Na walifanya nikajua mambo mengi sana.
Aha.
Unaona?
Mambo kama gani? Kukimbia na watu kukimbia wale.
Hapana.
Mambo kama gani sasa? Eh.
Nilijua tu mambo mengi vile mtu unaweza kuwa kama ulikuwa unafikiria kiasi hii, unakuta sahii unafikiria hivi.
Aha. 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 Umepanuka tu mawazo na nini?
Yes. Unaona?
Yes. Hapo kafanya for how long? Hapo Eldoret?
Eldoret.
Yes.
Eldoret nimefanya for around 4 years.
4 years.
Yeah.
Aha.
For around, in fact it is 5 years. Kwa sababu saa zingine nilikuwa nikikuja huku and kuna nini nikiingia pale mwenye alikuwa in charge
Aha.
pia alikuwa mkali, Mkalenjin.
Hasa imekuwa mkubwa wenu.
Huyo mtu alienda akaretire. Na I wish ningeanza kufanya kazi mapema, nifanyange kazi na yeye.
Aha.
Unaona?
So alikuwa good mentor.
Ndio maana very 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 good person. Anakaa pale in case ukifanya makosa anakurudisha kwa njia in a good way. Anakuambia ukifanya hivi, yani ni alikuwa yule mtu anatakia kila mtu mema, unaona? Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
So shida yangu ama challenges ilianza kukuja wakati aliretire, kwa sababu tulikuwa vijana wake sana.
Aha.
Unaona? Wakati aliretire, kwa sababu before hiyo alikuwa ananituma hata kwa hiyo ile nini nilikuja kufanya ile mission yenye nilitumwa, ndio sasa nikapatana na senior.
Aha.
Unaona?
Yes.
Ni yeye alikuwa amenituma.
Okay.
Unaona?
Aha.
Ndio nikakuja kupatana na senior.
Sasa senior mlikuja kupatana aje?
Senior tulipatana na yeye wakati nilikuwa natembea na kidoshodosho wangu fulani. Unaona? Na kumuoa ama kukua na yeye haikuwa kwa plani yangu.
Kumbe.
Nilienda kufanya investigation na wakati nilienda pale nilikuwa nataka ile kitu yenye itanifanya nikuwe mtu wa hiyo kijiji. Naelewa?
Ile kama pale kama undercover.
Yes, nikuwe hapo, nilienda nikaishi hapo.
Eh.
So nilitafuta ile kitu yenye nikifanya watu wataona mimi ni mtu wa hii area, ndio wasijue nini, ndio wasijue vile mambo kunaenda. Unaona?
Yes.
So niliweza kupata huyu mwanamke, huyo madamu, watu wengi wanamjua. So pale tulikuwa tunaishi na yeye kwa plot moja.
Cha kwenye ulikomboa pale ndio ukae kama mtu wa ile kijiji.
Kwa hiyo plot moja tu nikaanza kumwangalia 1 2 3, nikasema ile kitu itaniweka hapa ndio nisijulikane ile kazi nafanya hapa, lazima nioe hapa.
Kweli kweli.
Unaona?
Ifiche ile tunasema kuficha white.
Yes. So nikakaa hapo, kuna manguo zingine niko nazo hadi ukiziangalia huwezi amini. Unajua sitaongea sana kuhusu hii kazi yetu. It is not good.
Yes.
Unaona? But nakwambia kulingana na kazi yangu I can be anything.
Yes.
I can do anything.
Hiyo ukisema ya undercover, nimesikia niko na extend kidogo tunasikia watu wakisema.
You see? Yes.
Hata unaweza kuna mtu wa kuchota maji na mkokoteni.
Unaona? Unaona? So wakati huo yule alikuwa ananijua kama watchman. Unajua huwezi enda pale udisclose who you are kwa kila mtu.
Yes.
Unaona? So akiwa pale na nini na nini, ilikuwa inabidi sasa natoka nyumbani. Natoka kwa nyumba, hata kama kuna mahali unaenda, saa zingine unasema uko kwa night shift. Wewe unajua hakuna mahali unaenda.
Kweli. Kwa tu.
Naenda kufanya ile kazi yangu ile.
Kazi yako.
Ilibidi nikachukua nilienda nikaongea na security guard mwingine akanipea nguo extra. So sometimes 1 2 3 days hapo nakuja kuja na hizo manguo kwa nyumba
Uniform ile sasa ya security.
ya security ya ndio madama niamini kabisa kabisa kabisa.
Ndio madamu akuamini wewe.
Unaona?
Yes.
So nikakuja na hizo manguo naweka hapo, anazifua hapo. So tukaenda hapo. So kuna siku alikuwa na ball. Nilikuwa nampeleka kwa saloon.
Bora ni yako ama ulipata akiwa nayo?
Eh?
Bora ilikuwa yako ama ulipata?
Nilikuwa najipiga kifua, ball ilikuwa yangu. But mambo ilikuja, it is a very long story. So mambo ilikuja tukapata ball haikuwa yangu. Kuna vile nilichezewa kidogo and hiyo story pia tukianza kuongelea hiyo haitaisha leo.
So ushagongewa wewe.
Mimi nishaigongewa. Eh? Ni ukweli. Hata mimi nishaigongewa wengine.
Ushaigongewa. Aya, tumegongeana.
Sasa ukigongewa wewe, si wewe utafanya nini?
Ulipisha kisasi.
Kwa sababu wacha nikwambie, wanasema si hata kulipisha. Ile kitu yenye unajua yenye iko nini yenye umebeba ndio unajua ni yako.
Yes.
Yenye mtu mwingine amebeba, kama sijakwambia ni yangu hautajua kama ni yangu. Sijui kama unanielewa.
Takuwa tuamini ni yangu. Juu hakuna mtu mwingine ana complain.
Yaani tuseme uko na dem pale.
Yes.
Wewe hujaniambia dem ni wako, si ndio?
Yeah.
Mimi nipatane na yeye nigonge. Unaona? Nikigonga ndio baadaye, kwa sababu haijaandikwa pale ni yako.
Haijabadilika mahali.
Yeah. So nikikuja, ukikuja uniambie ile ni yangu na nini nini, ndio najua kitu kama hiyo.
Kumbe niligongeana.
So hiyo maneno ikaenda hivyo, nikapatana na senior. In fact nilikuwa nataka hata kumfukuza.
Huyu bibi sasa huyu.
No, nani senior alitupata pale na alikuwa na mambo na kamera na nini, akakuja hapo sijui ni anafanya sijui advertisement ya nini, mara wana sanitize, mara wanafanya promotion, vitu kama hizo.
Oh, senior, aha.
Nikawacha, nikasema wacha nimsikize. Nikamsikiza hapo, ikafika kwa ile sijui kwa challenge, ukipata hii ya loyalty test.
Yes.
Unaona? Nilikuwa naona tu hizo vitu kwa TV, sikuwahi fanyiwa. Unaona?
Yes.
Nikapatana na yeye pale, nikapata huyo madamu, kuna vile alikuwa anapanga mambo yake pale.
Aha, bila kujua.
Hapo ndio Sini alinisaidia hapo kujua. So kutoka hapo nikaona kama ni kama amenisaidia, kwa sababu mimi akili yangu si kuwa kwa yule mwanamke sana, kwa sababu ile kitu nilikuwa nimefanya, nilikuwa na yeye Juu ya kazi.
juu ya kazi.
So ile niuma, lakini haiko niuma sana, kwa sababu kuna zile unaweza fanya ukienda juu ya kazi na ikuwe hiyo ni familia yako. Unaona?
Yes.
Kiwe hapo ndio unaanza familia yako. But hii kulingana vile nilikuwa na nimeona kidogo kidogo, ilienda hivyo, na naweza sema Senior alinisaidia sana. Tukaanza kukua marafiki.
Yule madamu alikuwa anakupangia nini? Ndio sina kuja kukusaidia.
Madamu alikuwa amepanga mimi kuniwekelea pale kesi pale ndio nifungwe. Mwenye alikuwa amenigongea alikuwa pia mtu wa Kiraoni. Unaona?
Sasa hapo mwenye nguvu mpishe.
Sasa yeye ndio alikuwa amenigongea pale, but ilikuja kujua baadaye walikuwa wananipangia mambo mbaya, so alikuwa anataka kuchukua huyu mwanamke na walikuwa wanataka kuniwekelea kesi pia kwamba nimerape msichana wangu.
Hapo ilikuwa goma noma sana hapo. Na kwani huyu mwanamke alikuwa mrembo aje na kuna bahati aje? Baadhi ni watu wa yes sir.
Si hata hivyo.
Ni bahati alikuwa nayo ama alikuwa mrembo?
Wajua kuna watu wanakuanga hivyo. Kuna hata kazini yangu mwingine, yeye unakuta yeye tangu aanze kudate, yeye ana dating, unakuta anajikuta tu hawa ma KDF.
Na KDF, aha. Na hata ajui akianzia.
Ajui, yeye anajikuta tu yule mtu ana ninaye kidogo kidogo tu hivi anakuta tu ni wale. Hadi amemoa mpaka wa leo.
Na yeye si KDF.
Hapana, yeye tu ni yeye alikuwa amesomea daktari.
Ni raia. Kweli kweli. Sasa sisi nimekuja kusaidia.
Sasa alikuja sini akanisaidia hapo, akanitoa kwa hiyo ngori. But still hata wangenipeleka pale kwa sababu yule jamaa hakuwa ananijua, alikuwa ananijua ile kazi yenye aliambiwa na yule huyo madamu. Hakuwa ananijua kabisa.
Ile ya kugadi ile. Ile ya watchman.
Yeah. Hata hiyo kazi ni mzuri by the way. Hey,
Iko sawa?
hiyo ai my friend, Vile tu
Ya semanga akisema watchman, ngoja kifo ama asemanga.
Yeah. Kifo iko kila mahali.
Lakini sasa ile ni mgoja na ingoja tu.
Wacha nikwambie, wewe unasema hivyo. Kwani hujaona watu wakikufa kwa barabara kwa ajali?
Accident kweli ziko. Na ni mingi ziko.
Sio hata kama ile ni kifo iko kila mahali. Unaona? Hiyo kitu kuna watu wanalipa nayo nyumba. Kuna watu wanasomesha nayo watoto.
Kweli kweli. Ni kazi. By the way ni kazi.
Unaona? So mwenye anasema sijui mngoja kifo, in fact huyo hata huyo madamu hiyo siku aliniambia hivyo. Unaona? Sijui kama sina kama sina aliweka hizo video, hiyo video bado ukienda hapo unakuta alisema huyu ni mngoja kifo.
Siku sina nakuja. Aha.
Unaona?
Ile tu terms anatumianga tu.
Yes, terms tu wanatumia pale. But it is very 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 good job.
Yes.
Unaona?
Yes.
So tukaenda pale, hiyo maneno nikaona vile alikuwa anapanga hivyo, tulienda tukajua sasa kweli ile kitu ilikuwa wanapanga pale. Tukaanza kukua marafiki na si sina kwa sababu amenisaidia nini na nini.
Na senior. Na ametoa siri zenye zilikuwa zimefichwa fichwa, kwa unajua.
Yes. Yeah. Tukaendaenda hivyo mpaka yeye kuna mahali alienda pale akapata shida. Ndio mimi nilikuja nikamwambia mimi ni nani.
Aha. Sasa madam sasa.
Hapana, senior.
Oh, senior. Aha.
Nikakuja kumwambia mimi ni mtu fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamprovia niko hivi na hivi. But niliona pia yeye alikuwa anaenda kwa shimo fulani hapo. Kuna askari mwingine alikuwa wanafanya nao investigation pale. And kuna ongo walikuwa wamechukua. So kuna vile hawako wanapeleka maneno vizuri pale, nikakuja nikamwambia sina, mimi ni hivi na hivi na hivi, naweza kusaidia.
Yes.
Na ni kweli nilimsaidia. So nilikuwa namsaidia sababu unasemanga tenda mema nenda zako.
Nenda zako.
Unaona?
Yes.
Alinisaidia na hakunilipisha chochote. Hakuniitisha hata shilingi moja. Na vile niliona sasa, nilikuwa naangalia hiyo channel yake, nikaona majamaa vile wanampeleka hivi, Hii mambo haitakuwa mzuri, wacha pia nisaidie huyu jamaa.
Unamzungusha tu.
Niende nikamsaidia na sikumlipisha chochote.
Hapo ulifanya vizuri.
Unaona? Kukaenda hivyo kukaenda hivyo, au majamaa vile kuenda hivyo, wakapotea na yeye tena. Akakidnapiwa, I think you know hiyo.
Yes, najua hiyo.
So nilienda nikamsaidia.
Msaidia.
Nikamsaidia kwa sababu niliona huyu mtu amewahi nisaidia na alinisaidia kama nijui. Unaona? Wacha hata mimi pia nifanye nini?
Msaidie.
Nimsaidie. So tukawa sisi ni wale watu tunasaidiana, ukiwa na shida mimi nasimama na wewe na nikiwa na shida pia yeye anasimama na mimi, unaona?
Yes.
So tukaenda hivyo mpaka tukawa tumepigwa vita pamoja na hatuogopi.
Naona.
Watu wameongea mambo mingi sana, unaona, kunihusu, kuhusu sisi na nini na mpaka familia yetu, but we thank God, lazima watu waongee.
Lazima watu waongee. Ufanye mazuri ama mabaya, wataongea tu.
Yeah. So ni wewe uamue unataka kuenda na ile kitu wanaongea ama unataka kuenda na huyu anaongea, kwa sababu si wote walikuwa wanaongea vibaya, by the way. So it is you To decide whether to follow advice ya huyu ama maneno ya ule mtu mwingine.
To focus.
Unaona? Zikiwa hapo mbili, wewe ndio unachagua ile kitu ile Yeah.
Chaguo ni lako.
Unaona? So tukaenda hivyo tukakaa marafiki Marafiki mpaka wa leo, mpaka wewe hata kama wewe ni damu yao, siwezi kaa chini nione unamtreat vibaya na ninyamaze.
Marafiki. Tunyamaze, aha. Lazima usimame na yeye.
Siwezi.
Na useme hapo unafanya vibaya na vibaya.
Kabisa kabisa.
Yes. Nimesikia sina sasa amekuja, mmekuwa marafiki. Bado kazi inaendelea ya
Yeah.
Aha. Sasa unafanyia wapi?
Sahii of late nimekuwa nimesimamishwa kazi juu ya 1 2 3 and it was last week yenye nimepata barua, court order.
Court order, yes.
Kwa sababu hiyo maneno ilikuwa imeenda pale, so unakuta pale kazini mahali huko ndio nikakumbuka sababu ya yule jamaa kuniambia nikuwe na backup, ndio nilikuja kuona sababu pale watu wanapigana vita
pale ndani sasa.
So kuna wengine hapo wakaniwekelea maneno mingi na mingi hapo. So hawakuwa wanataka hata niende kwa koti, mimi nikaenda nikaappeal. So kwa koti pale hiyo maneno imekaa hapo and court order ilitoka last week ya kwamba there is nothing I did contrary to the law. In fact, let me tell you one thing. Ile sababu kuu ya hao watu kujaribu kuleta hiyo maneno ni kufanya kazi na kina Senior Dave.
Aha. Kusaidia watu.
Kujiinvolve na content creators. Unaona? Ndio ilikuwa imeleta hiyo shida yote.
Okay,
Nikauliza sasa, content creators, they are Kenyans. They also need to be helped.
Yes, and to be protected.
So yeah, wakiwa na shida hatufai kuwasaidia juu ni ma content creators. Unaona?
Yes.
So mimi nilikataa hiyo maneno, nikasema mimi nasaidia yule mtu mwenye naona anahitaji usaidizi wangu genuinely. Unaona?
Yes.
So nilienda hivyo, so vile ilikuwa imekuja and barua nimeandikiwa and vile nilikuwa nimeandikiwa barua saa hii, si sasa kesho ni Monday. Sasa Monday ndio nitaenda kwa ofisi ndio nijue kama either naweza enda huko Embu ama niende Murang'a.
Kesho ni Monday.
Yeah, so sijajua bado specific station ni gani after kutoka pale juu huko nimetoka huko Eldoret sasa.
Oh, yenye sasa utatumwa. Ndio hata nimerelate hiyo story yako wakati nilikuwa naona kwa kibanda nakatakata mboga na nikashindwa huyu DCI tena.
Oh. Okay. Eh?
Eh, huyu DCI wetu tena amekuaje tena mtu wa kibandaski?
Hiyo ilikuwa hiyo wakati, so unafaa una survive, unafaa uonyeshe watu unaweza survive hata kama bila hiyo nini, sababu kusema kweli kuna wengi wana survive na hiyo mboga hapa nje, unaona?
Uh-huh. Eh, hiyo kazi. Aha. Yes.
So usijaribu ama ukubali ile title yako ikupee kiburi, useme uanze kuchagua kazi, siwezi fanya hii, siwezi fanya ile ingine, unaona?
Aha. Aha. Yes. Aha. Mhm. Kazi ni kazi.
So mimi nilienda nikaamua niseme kitu yote italeta unga nitafanya, sababu wale wenye wanafanya hiyo nini, hata wengine wamejenga tu ploti na hiyo hiyo kibanda, wanaona hiyo hapo, unaona?
Mhm. Aha. Kweli kweli. Bado ni wana binadamu tu. Na hiyo kazi tu. Ah. Mm.
Nasema ni kazi, wacha nikate pale mboga nini. Watu wakacheka, wengine wenye walikuwa wanaidharau walidharau, but ilinisaidia.
Kweli.
Bado iko mpaka saa hii hiyo kibanda.
Mm.
Walienda wakabomoa pale, but nilijenga ingine place ingine, ni vile tu sijaiweka kwa mtandao.
Aha. Okay. So very soon tungoje kwa kazi yako na ile Nguo zako za kazi.
Next week, next week.
Kuanzia sasa kesho Monday.
Monday sasa kesho nikienda pale nikipewa hiyo barua sasa najua nini ndio nafaa kuripoti.
Okay. That's very nice. Kama umerudi kazi, sasa najua sasa kupata shida. Wewe najua ni kutafuta sana, utakosa sana. Juu senior kwa hapa ndio utasaidia.
Nitakusaidia lakini utatoa kitu.
Ile kitu kidogo ile.
Nimesaidia watu wengi lakini after kuwasaidia unakuta pale wao ndio wanakuja wanakupiga mawe na ulimsaidia unasema si hata nini. Unaona? So juu ndio nijue wale wako serious na wale wako serious, utatoa kitu kidogo.
Lazima nitoboke mfuko kidogo.
Si hata mfuko ana nini. But hiyo naongea tu ni maneno yangu, sini ananielewa. Kwani amekaa sana aje?
Yes. Tena shida.
Kuna kitu nilikuwa nataka kuongea na yeye.
Lakini tunaenda kumalizia malizia. Swali la mwisho ilikuwa hata nilikuwa nafikiri kuuliza. DCI is married, ako na familia?
Okay. DCI is married to one woman.
One woman.
Kuna mke moja.
Wewe si polygamist, wewe tunaona pale.
Very, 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 very beautiful.
Wewe si Jonasi. Naitwa Jonas.
Very, very beautiful.
Beautiful wife, yes.
Yeah. Anashinda hata bibi yako by the way.
Kwa nini unajua kama niko na bibi?
Wewe uko na bibi ama una?
Ndio natafuta tafuta.
Oh, unatafuta tafuta. Do you have girlfriend? Sema tu ukweli, wacha kufikiria juu hiyo ni maneno unajua.
Alikuwa.
Oh, alikuwa good.
Yes.
Sasa huyu mwenye niko naye ni mrembo kushinda huyu mwenye alikuwa.
Natamani kuona huyo sasa, nimeona kama ni mrembo ndio unaelezea. Unajua ndio unaelezea hivyo, mimi sijui.
Oh, wewe hujui.
Natamani kumuona.
Vile nakwambia ako tu hivyo. Yeah.
Basi ni mrembo, acha niamini hivyo.
So niko na beautiful wife pale na tunapendana sana.
Okay.
Unaona? So I think
Uko na mtoto ama watoto?
watoto ama mtoto na yeye bado.
Mtoto ama watoto? Okay. So ndio nafanya mambo zako pale.
Nang'ang'ana bwana. Eh?
Mimi nakuombea upate mapacha.
Najituma sana. Eh?
Lazima kujituma.
Eh? Najituma sana.
Yes.
Unafikiria kupata ni rahisi?
Si rahisi.
Eh?
Si rahisi. Lazima pale ukuwe na masu mzuri ya kufanya mambo zako pale.
Wapi?
Hapo sasa unang'ang'ana kwenye unasema unang'ang'ana.
Ati ufanye aje?
Ukuwe na ma pressure up.
Hapana. Unajua ukisema hivyo sasa.
Ndio sasa unasema unang'ang'ana.
Ah, kung'ang'ana naye, kung'ang'ana na, ni kung'ang'ana, lazima ung'ang'ane.
Yes.
But wanasemanga njia ni mingi ya kuua panya.
Yes.
Si ni kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Wewe naona yako ni kupiga push up.
Push up.
Haina shida. Si lazima upige. Ama ni aje? Si lazima upige. But najituma pale and najua mtu anaambianga ambia Mungu afanye nini? Abariki ile kazi ya mikono yako.
Ya mikono yako.
Utakula jasho yako. Vitu kama hizo.
Kweli. Yes.
Unaona?
Yes.
Sasa hiyo imekuja pale. Sasa ukileta hiyo maneno hii side nyingine, unajua saa zingine ni ngumu kunielewa nikiongea na wewe for the first time. Ni ngumu sana wewe kunielewa. So najaribu kusema lazima mtu usweat pale. Ni kupanda. Unajua ukienda pale unapanda mbegu. Ukipanda mbegu lazima usweat.
Kweli kweli. Mbegu
Lazima uchoke. Lakini ukipanda na ikose kumea, endelea kupanda.
Narudia tena. Mpaka wakati itamea.
Labda mbegu nini au kuweka maji vizuri. Yani the condition haikuwa favorable kwa hiyo mimea.
Mbolea tena ulipe mapema.
Unaona?
Shamba yenye ulipanda ni kama
Sisemi hiyo, yani najaribu kueleza ile kitu yenye mtu anasema najituma ama kufanya nini na nini.
Yes.
Unaona?
Yes.
So inabidi hivyo, ni ile kitu unafanya nini? Unajituma pale, panda mbegu, alafu uanze kulea mbegu.
Kweli kweli.
Yeah.
Hiyo ni mzuri kama familia iko, hiyo iko sawa.
Kabisa kabisa.
Sasa Mr. Fredrick DCI, nimeshukuru sana.
Kwa hiyo Interview umenipe.
Asante sana. Huyu jamaa ananiambia mko karibu kufika. But anytime uki feel like I think si ati I think I know maybe hujamaliza ile kitu yenye ulikuwa unataka ama interview yako. I can tell.
Okay. Unaweza ona hivyo.
Najua hujamaliza, but maybe we can plan it for maybe next weekend or any other day from today. Then uweze kuniuliza ile maswali mengi nini.
Tuongee zaidi.
Si ati tuongee zaidi. Mimi unajua ni mimi nimekucut short. Wewe hujamaliza ile kitu ulikuwa unafanya.
Yes.
So I think we'll do it maybe next time.
Yes.
Kama sasa tuko na nafasi kabisa.
Nafasi mzuri na wakati.
Nataka kuona huyu jamaa ameniambia ako hapo chini kwa parking. Wacha nimuone. Kuna kitu nataka kuongea na yeye hapo very urgent.
Okay.
Then tutapatana next time.
Nimeshukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.
Sasa my fans, sasa ukiingia pale hivyo subscribe, comment, share and like. Ndio mniambie hiyo siku mlikuwa mnasema niletee DCI Freddy. Na due to public demand nimemletea. Tulikuwa hapo na yeye na bado story yetu haijaisha, interview yetu haijaisha. Ni venye amekuwa na shughuli nyingine hapa, anapigwa simu na senior. Afaa unayo na yeye. So in the meantime tawaletea na nawashukuru sana. Asanteni.